Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi cha AfriChef, kipindi kwa ajili ya kupeana maujuzi, kupeana elimu kuhusiana na mapishi kadha wa kadha. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi, ndio nitakuwa kiongozi wako katika utangazaji siku hii ya leo. Katika upande wa mapishi niko na mpishi maarufu anaitwa Siraj Saidi. Yeye ndiye atakayekuwa anatuambia leo tunaenda kupika pishi gani, na pia atatuambia mahitaji yake, na pia atatupeleka jikoni kuona jinsi gani basi pishi hili la leo tunaenda kulipika. Mtazamaji, makinika nasi uweze kuwapata faida ambazo tutazipata, tutazitoa katika kipindi chetu hiki cha leo. Karibu sana brother Siraj, na mtazamaji kwa hadhir hivi sasa kuangalia leo tunataka kupika kitu gani na maandalizi yake yapoje, na pia kutaka kuona tunalipika pika vipi.
Leo tunaenda kuandaa maini, rosti la maini.
Naam.
Naam, maini ya ng'ombe haya. Kwa hiyo leo tunaenda kuandaa rosti la maini ya ng'ombe. Na kama kawaida yetu mahitaji, tuna maini yenyewe hapa ambayo nimeyakata katika vipande vidogo vidogo. Pili, nina nyanya niliyoisaga fresh kabisa. Hapa nina viungio vyake, kuna pilipili hoho, kuna carrot, kuna kitunguu. Hii hapa zucchini au baby malo nayo nimeiweka kidogo tupate flavor nzuri. Pia nina hii Maggi au wanaitaga nini zile cubes za beef. Nayo hapa tutaenda kutumia. Nina curry powder ama simba mbili. Hapa nina pilipili mtama, hapa nina paprika, na bila kusahau hapa nina nini wanasema cumin nilosaga au uzile. Hapa nina kitunguu na tangawizi, hapa nina kitunguu swaumu. Kwa hivi vyote kwa pamoja ndio vitaenda kutukamilishia rosti letu la maini.
Naam. Mtazamaji, hayo ndio mahitaji ambayo yanahitajika kwa ajili ya kupika pishi hili la maini ya ng'ombe. Kwa hiyo basi kinachofuata hivi sasa mtazamaji, tunaelekea jikoni, upande wa jikoni kuangalia tunalipika pika vipi. Hapa mahitaji yote yamekaa katika meza, lakini katika sufuria kule kimoja baada ya kingine kinatakiwa kiingie, lakini baadaye tutakuja kupata mchanganyiko uliokuwa mzuri sana. Tutakuja kupata maini ambayo yenye ladha na muonekano uliokuwa mzuri sana. Twende jikoni mtazamaji.
Naam, sasa kama kawaida yetu tushafika jikoni hapa.
Yeah.
Hatua inayofuata tutaweka kikaangio chetu hichi au sufuria tutakayotumia, kisha nitawasha moto kama kawaida. Na baada ya kuwasha moto nitaacha sufuria yangu ipate moto ili tuendelee na hatua inayokuja. Baada ya kikaangio changu kupata moto, sasa hatua inayofuata nitachukua maini yangu kwanza.
Na hapa tuweke mafuta.
Nitaweka.
Tunaanza kwanza.
Naanza kwanza maini kidogo, niyakaushe maji kidogo, sababu nitakaanga yenyewe kidogo, yakauke kauke maji kwanza. Sasa nishaona muonekano wake umebadilika kutoka ule wekundu, kama inakuja kwenye kuiva kidogo. Sasa hapa kinachofuata nitatia mafuta kidogo ili niweze kukaanga na vitu vingine. Naweka mafuta ya kupikia kidogo kidogo tu, sio mengi sana, kwa sababu mafuta si mazuri sana kutumia mengi, mpaka ushauriwe na daktari kidogo. Kwa nitaendelea kukaanga. Hapa nimeanza kuyakaanga yenyewe kwa sababu niyatoe weusi, sababu maini kama kuyachoma yenyewe unaweza ukapata maini yenye kala nyeusi kabisa, lakini maini yangu si unaona hata anavyoonekana hapa hajapata weusi.
Naam.
Kwa hatua inayofuata sasa nitaweka mboga zangu nyingine. Nitaanza kitunguu kwanza. Nitaweka kitunguu, nitakoroga. Kisha nitachukua mchanganyiko wangu wa kitunguu swaumu na tangawizi kidogo. Tangawizi usitumie nyingi sana, kidogo tu, maana ukiweka nyingi unaweza Ukasababisha maini yaungulie chini. Ana tabia kugandisha chini. Na kitunguu saumu kidogo kwa ajili ya flavor. Baada hapo utakoroga tena, kukaanga. Utakaanga mpaka utakapoona kala kidogo inabadilika. Utaendelea na vitu vingine. Sasa hapa kidogo tayari tunatia na vitu vingine. Nitatia hii cumin yangu kidogo, nakadiria sio nyingi sana, kidogo tu. Na hii black pepper kidogo au pilipili manga. Nitaweka na hii paprika kidogo, nitakaanga. Nitakuja kuweka na hii simba mbili, au naweka kidogo, nitakaanga. Sasa hapa kidogo muonekano wake umeshabadilika. Kwa hiyo kinachofuata hapa nitaweka mboga zangu hizi nyingine, nitachanganya kidogo. Sasa hapa nitakuja nitaweka tomato yangu, nitachanganya. Baada ya kuweka tomato, nitaweka sasa na hii magi yangu hapa ya bifu au beef cubes, nayo nitaiweka humu. Sasa hapa kinachofuata nitaweka maji ili ipate kuchemka. Nitaweka maji saizi. Baada ya kuweka maji, nitakuja kuweka na chumvi sasa, ili tuweze kukamilisha pishi letu la leo. Nitaweka na chumvi kidogo. Sasa baada ya kuweka chumvi utakoroga vizuri kabisa. Sasa baada ya kukoroga, hapa maini yetu yako tayari kwa kuacha yaweze kuiva, na nitaacha takriban dakika 15 mpaka 20 yatakuwa tayari yameshaiva.
Naam.
Naam, sasa baada ya dakika zetu 20 kutamatika, sasa tunaenda kuangalia maini yetu.
Naam. Yakoje?
Naam, sasa maini yamekubali kabisa. Kama mnavyoona mchuzi umekaa vizuri kabisa. Na sikuhitaji mchuzi mwingi. Kwa hiyo kama unahitaji mchuzi mwingi basi utaongeza maji mengi zaidi.
Naam.
Lakini mimi nimehitaji mchuzi wa wastani ili tuweze kupata maini ya kulia hata chapati, maini ya kulia maandazi. Haya ndio yenyewe kabisa. Kwa sasa chakula chetu hapa kipo tayari. Sasa tunaenda kwenye kupakua. Kwa sasa hapa maini yetu yako barabara kabisa. Mambo ni rosti la maini. Na sasa hapa chakula chetu kiko tayari kwa ajili ya kuliwa.
Naam, hakika naam. Hakika Hakuna ubishi kwamba chakula hiki ni kitamu kwa sababu hata muonekano wake tu kinavutia. Ni maini yetu tayari yameshakamilika na tayari yako kwenye sahani. Kinachofuata hivi sasa ni kwa ajili tu ya kujua maini haya huwa yanaliwa na kitu gani. Hii bila shaka ni mboga.
Naam, hii ni mboga na kitoweo.
Hiyo ni mboga na bila shaka inasindikizwa na chakula gani?
Hapo ukipata chapati safi, ukipata maandazi, ukitumia hata kwenye ubwabwa kama umeamua kupika futari ya ubwabwa, na hii hapa inaendana vizuri kabisa.
Chapati. Yeah. Ah.
Na ukiamua kula na ugali, wenzetu wale waliojaliwa kula ugali, basi safi kabisa.
Ah. Na umkumbushe mtazamaji ambaye labda ndo kwanza anatazama ama yule ambaye tuko naye tangu mwanzo lakini amesahau yale maandalizi ama vitu ambavyo vinahitaji kukamilisha pishi hili. Tunajua kuna maini lakini vile vidogo vidogo vingine ni vitu gani?
Naam, hapa tumetumia maini, bila kusahau karoti, hoho, zukini, kitunguu. Tumetumia na zile viungo sasa, kuna kimini kidogo, bila kusahau kuna paprika tuliweka kidogo, pilipili manga kidogo, vyote na tomato ya kusaga ndio imetukamilishia maini yetu haya.
Maini yetu. Hiyo ndilo amini ndo viambata vya pishi letu la maini kama alivyovitaja. Kuna zucchini, napenda ile jina lingine ile baby malo, kuna carrot na vitu vingine kama hivyo.
Baby mara.
Mtazamaji, hayo ndio mambo mazuri kupitia katika kipindi cha mapishi, na tutakuwa tunakuletea mambo mazuri, lengo uweze kupika chakula kilichokuwa bora na kitamu. Shukrani kwa kutazama kipindi hiki. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, sina la ziada. Shukrani pia kwa mpishi wetu Siraj Saidi, bila kusahau timu ambayo imehusika kuleta kipindi hiki. Kwenye kamera yuko Ibrahim Musa Yulad pamoja na Shams Muhammad Nyamoga. Hatuna la ziada. Kesho nayo ni siku tutakutana hapa biidhnillahil karim, lakini pia endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV, mwongozo wa maisha.